Kupewa sifa, Jehova wakupewa sifa, Jehova wakupewa sifa, Jehova Mungu aishiye, hakuna mwingine Bwana wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova wakuinuliwa, wakuinuliwa, Jehova wakuinuliwa, Jehova wakuinuliwa, wakuinuliwa, Jehova Mungu aishiye, hakuna mwingine Bwana wa kuinua ila ni wewe, ni wewe Jehova, hakuna mwingine Bwana wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Jehova, hakuna mwingine Bwana wa kuinua ila ni wewe, ni wewe Jehova. Watoto wetu tuinulie Bwana mikono yetu pamoja na wazazi. Ombea watoto baraka, waombee ushindi asubuhi ya leo. Mwambie Bwana akawajalie favor, mwambie Bwana akawajalie kibali. Mungu wetu akawainue, Mungu wetu akawatendee mambo makubwa. Watoto wetu akawa na hali ya kumpenda Bwana na kumuogopa katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Mungu wetu na Baba yetu, nafunika watoto wetu, mioyo yao, mawazo yao, miili yao kwa damu ya Kristo. Naomba mkono wako uliotukuka, uliojawa na uwezo, Mungu wetu, kawa juu yao, kawapa hali ya kukuelewa, kawapa hali ya kukupenda katika jina la Yesu. Watoto wetu wakafaulu katika kiroho na mambo ya kawaida. In the mighty name of the Lord, I cover them now, I bless them now in the mighty name of the Lord. Utukuke sana Bwana, uinuliwe sana Mwokozi, kwa sababu wewe ni Mungu. Ibada hii ni yako, tamalaki, onekana, julikana vile ulivyo katika jina la Yesu. Twakuabudu, twakuheshimu katika Kristo tunaomba pia tunashukuru. Amen. Tupige Yesu makofi mazuri. Amen. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana. Praise the Lord. Aha, wewe umeokoka? Yesu amekuokoa. Yesu amekulinda. Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kuna neno tumesomewa linasema hivi, in Romans 8 verse 15 nasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa, iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Praise the Lord. Hebu sikia hii. Biblia inasema roho ambaye tulipokea si roho wa utu. Haya, niyo igobo. Haleluya, utumwa. Tukiongea habari ya utumwa, hii ni kusema hivi. Mtumwa hana malipo, anafanya kazi, hakuna kitu anaweza lipwa. Yaani kazi yake tu venye angetakiwa na bwana yake atafanya hivyo. Biblia inasema hatukupokea roho ya utumwa. Praise the Lord.
Bali nasema roho wa utumwa iletao hofu. Ati utumwa huwa unasababisha mwanadamu awe nini? Na hofu. Hebu nipungie mkono wako. Uko na hofu? Niliona mundu withikeire wina kieha. Hallelujah. Hatukupatiwa hiyo roho inaweza kutuletea hofu. Then inasema ya kwamba bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Ati sisi tu wana wa nani? Wa Mungu. Ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. I pray this morning. Unajua sasa Disemba ikifika, shetani kama hautaangalia moyo wako anaweza akakudanganya. Hallelujah. Na akubebeshe mizigo ya uovu. Na hata saa hii ukiuliza maybe wengine wetu, kile kitu ambao kinakutesa na kukusumbua ni yale mambo ambao maybe hujaifanya. Niko kwa ibada. Jambo lingine, ukianza kuwaza yale mambo haujafanya inakuletea hofu. But this morning, si unatembea na miguu? Hallelujah. Si chakula ikiweko unakula? Hallelujah. Okay. Ni wangapi ni wagonjwa? Ni wangapi hawana uwezo? Praise the Lord. Lakini wewe kuliko umwangalie Bwana ukijua kuna matumaini even siku yake ya kesho, unakubali hofu ikutawale. Sema sitatawaliwa na hofu. Hallelujah. Hata yale mambo ambayo sijafanya, I know my maker ana uwezo wa kuyafanya ke. Praise the Lord. Na kwa sababu nataka tuombe, kuna neno nataka kusoma hapa. Neno linasema hivi, and I pray in the name of Jesus, na hii neno liwe langu na liwe lako na tufaulu. Neno la Bwana linasema kwa kitabu cha Acts of Apostles chapter 12 verse 6 inasema, hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya malango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akapiga Petro bavuni, akamshika, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika wa Bwana, malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Haleluya. Nataka kusema nini? Kwa sababu nimesoma hili neno. Huyu mtu wa Bwana ama mtu huyu wa Mungu tunamjua, ambaye anaitwa Paul Peter. Biblia inasema ya kwamba one day akashikwa, akafungwa na minyororo, akawekwa gerezani, askari wakamlinda kila mahali. Na Biblia inasema ya kwamba akiwa amefungwa na minyororo na walinzi wamemlinda na milango wakailinda gerezani, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Nuru ikamulika chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha, akasema, ondoka upesi. Minyororo ikamwanguka. I pray this morning tuwe na watu ambao unasikia mwambia ondoka upe ate nini? Kuna neno linaitwa ondoka. Hey, hallelujah.
Si jamaa amefungwa? Si malaika ameshuka kwa gereza? Nuru imemulika. Then ilipomulika, Bible inasema ya kwamba minyororo, nuru ilipomulika, Bible inasema ya kwamba minyororo ikaanguka. Petro akaguzwa ubavuni akaambiwa ondoka upe. Aya, ni kazi ya malaika kuondoka upesi ama ni ya Peter? Anaambiwa ondoka. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Alipoambiwa ondoka upesi, Bible inasema hivi, ikamwangukia minyororo. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Okay, viatu ni nini? Bible inasema hivi, na tuvae, okay, nitakuwa nini? Na tuvae injili ya amani. Hallelujah. Gospel of peace. Hallelujah. Tupatao kwa ajili ya injili ya amani. Praise the name of the Lord. Kuna wakati ambapo Petro anaambiwa amka, nifuate. Hallelujah. Kavae viatu vyako. Alafu namwambia hivi, akafanya hivyo, kisha akamwambia jifunge nguo yako ukanifuate. Jivike nguo yako. Kuna wakati ambapo mtu huwa anasema, Paulo alisema tufanyie wokovu wetu kazi kwa kuogopa na kutetemeka. When we are doing that, kuna mahali mtu wa Mungu unafaa ufike, useme sitachafua nguo yangu ya wokovu. Hallelujah. Although nini imetokea, although nimesikia nini, although nimepitia wapi, nitalinda. Anaambiwa ya kwamba kajivike nguo yako ukanifua. Hallelujah. I pray in Jesus name. Kabla Mungu akuokoe, kile kitu ambao huwa anataka ipatikane ndani yako is condition of your heart. Hallelujah. And I pray God in the name of Jesus ya kwamba asubuhi ya siku ya leo, kwa nguvu na uwepo wa Bwana, hautakubali mchafuko wa hali na mambo uweze kutawala moyo, uweze kutawala mawazo yako, usikie kana kwamba hautafaulu, utaenda mbali. I pray in the name of Jesus, ikiwa kuna hali imekushika, imekuwa kana kwamba imekufunga huondoki, kama Mungu alitumia Petro malaika, hata leo anaweza akatumana uokolewe. Praise the name of the Lord. Hiyo kitu imezuiliwa kwa muda, Mungu anaweza kutumana na utoke na uene. Kuna kitu Reverend wetu huwa anatuambia hivi, siku yako ya kubarikiwa ya kuinuliwa haikuwagi masaa mengi, inakuwa tu 12 hours ama mchana ni wa 24 hours, na inakuwa hivyo, haipitangi. I pray God akupatie nuru na anipatie nuru, lakini huwa tuna grab kwa wepesi. Na sometimes kuna mahali huwa inafika, usishindanie na hali na vile mambo iko, angalia vile Mungu alivyo na vile ametukuka. Vita huwa tunashinda wakati tunamwangalia Mungu. Huwa tunafaulu wakati ambapo nimeacha kuangalia mambo, ninamtazama Mungu, kwa sababu Mungu hawezi shindwa. Ningetaka uinue mikono yako. Kama Mungu alimtoa Peter kwa gereza, even today, hiyo jela zote na hiyo mambo inakusumbua, today in the name of Jesus tunaomba ifike mwisho. Hallelujah. Hiyo jambo unaona kana kwamba haiwezekani, tunaomba kwa nguvu za maombi iwezekane. Hallelujah. Ukisoma hapo Bible inasema kanisa ilipojua ya kwamba Peter ameshikwa, Bible inasema walienda wakakutana kwa mama mmoja na waliomba kwa bidii. Kuna maombi si kukoma hapa, nitatoka, nitaenda mbali. Hallelujah. And I pray in the name of Jesus. Hawakutaka kujua mambo ingine, walikuwa wanamwambia Mungu, tunajua, tunaelewa, unaweza kuokoa. Hallelujah. Ukweli hatuna njia ya kumtoa Petro katika mikono ya Herode, lakini Bwana una uwezo wa kumwokoa. Mungu alitumana. Hebu Inua mikono yako, surrender yourself to God. Mwambie Bwana asubuhi ya siku ya leo, si kwa mambo mengi, lakini kwa vile ulivyo, kama vile umetukuka Bwana, ninakuamini. Ningetaka tujiombee na tuombee nchi yetu na tuombee Disemba hii ya kwamba mipango ya ibilisi, ngome za giza zitafanya kazi. Shetani hataonekana kwa barabara zetu, shetani hataonekana katika ndoa zetu na nyumba zetu. Rima shaka tapazaka roma shanda rabababoria. Kiwa shetani alikuwa ametugojea atuangamizie kwa barabara, angamize ndoa zetu wakati wa Krismasi, hataweza kuona, hataweza kuziona. Funika watoto wako, funika maisha yako, funika wokovu ambao Bwana amekupa. Kuwa mwepesi wa kusikia neno la Bwana na kukimbia in the presence of God, in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu, tangaza ya kwamba siku ya leo hatutapatia shetani nafasi. Inde mashaka na bayanda ropa sanda bababoria. Pango wa shetani alikuwa anataka kumua Pita, lakini neno la Bwana linasema Mungu akatumana Pita aondolewe kwa gereza, na kwa ujanja ambao ni wa ibilisi akatolewa gereza. Even today in the name of the Lord. Shekene mayanda ropa sanda bababoria rita robo rimazanda. Tunategua mitego ya ibilisi, tunaharibu ngome za giza, ngome za wachawi na waganga. Ombea washirika wetu, wazee, wa mama, wasichana na wavulana, ya kwamba Mungu wetu atawalinda, atawaokoa, atawakiwa mbali. Mawazo yao na mioyo yao itajielewa, itajigundua, itajijua. Hawatafanya mambo ambayo sio ya maana, mambo ambayo haipendezi Bwana, katika jina la Yesu. Kicho cha kupenda Mungu na kumwogopa kitakuwa sehemu ya maisha yao katika jina la Yesu. Sitala bababozanda rita loborobo rimayanda. Neno la Bwana linasema ya kwamba watu walioitwa kwa kusudi la Mungu wetu watakapokuja mbele za Bwana wajinyenyekeshe na waombe na waachane na njia zao za uovu. Mungu akiwa juu mbinguni atawasikia, atawaponya na aponye nchi yao. Asubuhi ya siku ya leo, hata tumwendee Bwana aweze kutuponya sisi na aweze kuponya nchi yetu katika jina la Yesu. Hatutajiachilia kwa muda huu na wakati huu kusumbuka na mambo ambayo sio ya maana. Rema shanda rababozanda rekete mazika na yanda rita robo robo rimazia. Hatutakubali mioyo yetu ikafinyika, hatutakubali mioyo yetu ikakosa nguvu katika jina la Yesu. Rina rabalabayanda rekatamazanda baboria rita roba rimazanda. Tangaza hautanajizika, tangaza hautajinajisi, tangaza ya kwamba utadumisha wokovu, utampenda Bwana kwa moyo na mawazo yako. Ina mazanda baboria rekete mayanda baboka yata ribori mazanda rekete mazanda baboria rakata mayanda baboria rita robo robo rima. Kataa ujanja wa ibilisi, kataa kuachilia mioyo yako. Utashika neno la Bwana, utatembea nalo kwa wepesi katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Sheke nema bababoria. Neno la Bwana linasema ya kwamba in the mighty name of the Lord, ya kwamba neema ya Mungu tuliyoipokea ndiyo ambayo inatuwezesha kusema no kwa mambo ambayo ni ya giza, kwa mambo ambayo haipendezi Bwana, lakini tunasema yes kwa mambo ya kumpenda Mungu wetu katika jina la Yesu. Hautajiachilia uongozwe na moyo na mawazo yako katika njia ya upotovu. Hautaachilia watoto wako wakaende katika njia ambazo si za kumpenda Bwana katika jina la Yesu. Shalama lama lama yanda rekete mayanda bababoria rita roba Mazende bababoka. Neno la Bwana linasema ya kwamba tumepewa nguvu na uwezo na mamlaka ya kukanyaga nge na nguvu zote za ule adui, na neno la Mungu linasema ya kwamba hakuna jambo lote itakalotuudhi, hakuna jambo lote itakalotushusha. Rikatamazanda rekete mazanda babo rita roba rimazanda rita robo robo rima rekete mayanda baboria. Hali ya kukufa moyo, hali ya kushindwa, ya kwamba kuhisi ya kwamba utaendelea, ni lazima iangamie, ni lazima ikufe ndani yetu katika jina la Yesu. Kuinuliwa, kubarikiwa, kufanikiwa ni sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Rena rabababoza rema ramalamayanda rekete mayanda baboria rita robo robo rima rina ramalamalama shelelelelelelema ramashanda baboka rita robo robo rima rekete mayanda baboria. Pray for your mind, pray for your soul, ya kwamba utabeba nguvu, utabeba uwepo wa Bwana, utabeba mamlaka ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Neno la Mungu linasema ya kwamba ni nini Bwana anahitaji kwako ila umheshimu na umtii na umwabudu, kwa sababu ni Mungu anaishi. In the mighty name of the Lord. Sheke nema bababoria, kutoka pembe ile zote za Kenya, tangaza uwezo wa damu ya Yesu, haribu mipango na nia ya waovu katika jina la Yesu, ya kwamba washirika wetu wote msimu wa Krismasi, ya kwamba watampenda Bwana, ya kwamba watamjua Mungu, ya kwamba kila mitego ya uovu tunaitegua, tunaiangamiza. In the mighty name of the Lord. Sheke nema yanda baboka rekatama yanda baboria rita roba rimazia reketema yanda baboria. Mungu wetu alimuokoa mtumishi wake Pita kutoka gerezani kwa nguvu za uwezo wake, akamtumia malaika. Even today in the name of the Lord. Ina bababozana reketema yanda baboria rokatama yanda baboria. Neno la Mungu linasema chochote Mungu hakupanda ni lazima king'olewe. Chochote Bwana hakupanda katika maisha yako tunaking'oa, tunakiharibu, tunakiangamiza in the name of the Lord. Tunategua mitego yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunategua mitego ya uovu, tunategua ngome za giza, tunaharibu milango yote ya adui katika jina la Yesu. Msimu wa Krismasi, ya kwamba mwaka huu tutafaulu, tutaongezeka katika moto na neema, katika uwezo wa Mungu wetu. In the mighty name of the Lord. Sheke nema bababoria roma shanda bababoka rina roba ramayanda rekete mayanda baboria roma shanda bababoria. We cover our children, we cover our husbands, we cover our wives, we cover our children with the precious blood of the Lord, with the precious blood of the Lord, with the precious blood of the Lord. We cover Hora bababo shekene bababo rina rabalamayanda rekete mayanda baboria rokata mazerelelelema roma rama rama lama lama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ya kwamba mwaka huu kuendelea kabla hujaisha, nguvu za Bwana na moto wa Roho Mtakatifu utakuwa sehemu ya maisha yetu. In the mighty name of the Lord, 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 in the mighty name of the Lord. Shirelelelema ramalama rekete mayanda bababo sharabalaba yandolololobo. Nimekuja kugundua na kuelewa, ili mwanadamu aweze kushindwa, ili mwanadamu ashindwe kuendelea. Devil attacks the mind. Pray for your mind, pray for your mind. Ombea mawazo yako, itakuwa na wepesi wa kumpenda Bwana na kumwogopa. Pray for your mind, ya kwamba mwaka huu in the mighty name of the Lord utakuwa sensitive, na ndiposa neno la Bwana linasema tutakapoomba Bwana kwa mioyo yetu na Mawazo yetu na kwa nguvu zetu zote ataonekana, atapatikana. Pray for your mind. Ina mashekene mayanda. Pray for your mind. Ombea mawazo yako ya kwamba itakuwa na wepesi wa kumpenda Bwana na kumjua. Ine mashandarabo rekatamayanda babo sherelelelelelema ramashanda bababoria rita robo robo rima yena mazakana yano rita robo robo rima zaya. In the mighty name of the Lord, ya kwamba katika jina la Yesu, the Lord will give you mind, anointed mind, mawazo ambayo itasababisha mambo isiyo ya kawaida ikatendeke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of the Lord. Sherere mazana, Roma sharabababo, Rita roba rama rama, Rekete mazotaraba, Rina raba raba yandalaba, Rekete lelelele mayando. Ya kwamba nitakuwa na uwezo, nitakuwa na uwezo wa kuweza kupokea mambo ya rohoni katika jina la Yesu. Nitaelewa ya wakati Mungu anataka niondoke, nitaelewa wakati Mungu anataka niinuke, nitaelewa, nitaelewa. Shererere mazana. Jesus. Yeah. Oh, the blood of Jesus. Yeah. Ajabu, wewe wa ajabu, ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa falme, mwenye enzi, tuna kuabudu wa ajabu, wa ajabu. Tusimame na miguu yetu. Wa ajabu, wa ajabu, wewe wa ajabu, mfalme wa wafalme, o mwenye enzi, tuna kuabudu. Wa ajabu, wa ajabu.
Baba, tunasema ni asante. We say thank you because you are our Lord. Oh God, umetukuka. Umejawa na uwezo na kibali na neema za kila aina. And we pray today in the name of Jesus, utaendelea kukinga wamama, wasichana, wavulana wa hili kanisa Bwana. Kila mitego ya ibilisi, kutojielewa, kutojijua, tunasema haitapatikana katikati yetu Bwana. In the name of Jesus, nila za giza twazivunja, twaziangamiza. Barabara zetu, nchi ya Kenya twaifunika kwa damu ya Yesu. Twatangaza hakuna nia, hakuna mpango wa ibilisi utasimama. Utukuke Bwana. Ibada hii ni yako, jiletee heshima, jiletee utukufu. Asante Bwana, tunakuabudu, tunakuheshimu katika Kristo. Tunaomba pia na tunashukuru. Hebu tupigie Yesu makofi mazuri. Aha, pigia Yesu makofi mazuri. Tushangilie mbele za Bwana katika jina la Yesu. Shangilie in the presence of God. Pigia Yesu makofi ya ajabu. Hallelujah. Huwa ninasema hivi, tuna kila sababu ya kumheshimu Bwana. Praise the Lord. Mungu kwetu amekuwa ngao, ametulinda, ametuhifadhi, ametuonekania. Tuna kila sababu ya kumtukuza. Naomba hivi, wenye wako hapo nyuma tafadhali tusonge hizi viti ziko hapo mbele, tusonge mbele. Jude haumuri, ndirauga muthoge mbere. Tusonge mbele. Aha. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri, heri ni jina
La Yesu.
Aha. Hii roho hapo nyuma. Aha. Tusongee pande hii, tutoka toke nyuma pande hiyo, tujaze huku mbele. Hii roho ndio ninasema. Mama Kaviru na wengine tusonge pande hii. Ini kafa. Sitaki mkae hiyo roho, muingie roho ingine. Ni kafari. Ni kafari twa ya Yesu. Ni kafari twa. Ni kafari, ni kafari, ni kafari twa ni kafari twa ni kafari ni kafari, ni kafari twa ya Yesu. Oh, ni kafari twa ni kafari ni kafari twa ya Yesu. Tupigie Yesu makofi ya ajabu.